Mtoto wa mfalme kwenye ufalme wake, kazi yake kubwa yeye ni kugonga mademu wale wafanyakazi wa kwenye ufalme, yeye ndo anadili nao sambamba kabisa. Aachi mtu, aachi kitu, kila kinachokuja, kila kinachopita, yeye anahakikisha anadili nacho sambamba kabisa. Pointi yake kubwa, kwanza uwe na nyasha kutosha kama yapo, zeni ukishakuwa na mzigo kutosha kama huo, ana ufaidi wa kutosha kabisa. Huyo ndo mtoto wa mfalme. Sasa story iko hivi. Leo bwana anafanyiwa masaji na kila mfanyakazi kwenye ufalme. Yaani kila mfanyakazi anamshika sehemu yake. Huyu anamshika kwenye bega, huyu kwenye sikio, huyu kwenye mara simu inaita bwana, kisha taarifa zinatoka. Taarifa zinapotoka hawa wafanyakazi wote wanashtuka, kisha wanajeka sawa na wanaondoka kwenda nje. Nini iko ambacho kinachoshtua? Ni gari ya kifahari hapa hii inayoingia ndio inawafanya wastuke. Kuna nani kwenye gari? Kuna princess mmoja mkali kinomani, ana mvuto mfano hakuna, ndo anashuka. Anaposhuka kwa madoido, kwa madaa, anaanza kuangalia wale wafanyakazi, kisha anaanza kuwasolola. Hebu angalia vizuri wewe mwaka vile umetoka Sigimbi, wewe mwaka vile umetoka Ikwiriri, ulioga kweli tangu asubuhi eh? Anawasolola kisha anawasema vibaya sana kwamba hawa wafanyakazi ni wachafu, wabaya na hawana hadhi. Kumbe wafanyakazi kabla yeye kuingia hapa ndo alikuwa anamfanyia masaji bwana mtoto wa mfalme, na mtoto wa mfalme ndo uaga na dili nao sambamba kabisa. Mtoto wa mfalme anakuja na kukuta wachumba zake wanasololewa, hakupenda na wala hapendi, maana hawa watoto uaga na dili nao sambamba, hawa watoto uaga naishi nao, mpenzi wangu, mme wangu. Ila mimi sipendi tabia yako ya kuwasolola wafanyakazi wangu. Mimi lazima niwasolole kwa sababu mimi ni msafi, hivyo nataka watu wanaohudumia wawe wasafi. Jamani, hakikisheni gari yangu inakuwa salama eh? Hakikisheni gari yangu inakuwa safi na isiwe chafu kama nyinyi mlivyokuwa chafu. Da, I say. Huyu princess bwana ni jau kinoma. Ufalme ni huu hapa kwenye ufalme, muda msosi umefika, wanakula kwa furaha sana. Familia nzima inampokea princess kwa kuja hapa kwenye ufalme wa kwao, maana huu princess ni anatokea kwenye ufalme mwingine na huu ni ufalme wa kwao. Hivyo hapa kuna princess na prince. Mfalme anasema kwamba karibu sana princess wangu ambaye mtarajiwa wa mke wa mwanangu hapo mbeleni, karibu sana. Na princess pia anasema nafurahi kuwa na nyinyi, karibu. Mara mshikaji pia anamkaribisha princess, karibu. Huyu ni Steve rafiki yake na prince wa hapa, anamkaribisha bibie, karibu. Lakini anapomkaribisha huyu princess anakasirika kinoma, kisha hapendezeshwi na kusikia kauli ya kikaragosi kama hiki kilikuwa kinamkaribisha, anamkata jicho baya kinoma mpaka mshikaji anashangaa. Da, night hapa hii muda wa kulala, princess anamfuata mshikaji. Anapomfuata mshikaji anamwambia kwamba hivi tabia gani ama ndo nini, mimi mezani ninapokula ananikaribisha kikaragosi kama yule. Sipendi watu maskini waongee na mimi kwa sababu maskini wakiongea na mimi pia wananiambukiza maskini. Kwa hiyo rafiki wako maskini hakikisha aongei na mimi wala haniongeleshi. Mshikaji anasema kwamba rafiki yangu maskini, lakini sio kumbagua kwa sababu kila mtu kwenye dunia ana haki, na kama yule mshikaji wangu ana haki pia kwa mshikaji wangu, pia ana haki kuongea na wewe kwa sababu yule ni shemeji yako. Shenzi, hebu nipishe kwanza. Mimi sina shemeji kama yule mchafu na maskini. Da, I say, huyu princess ni jau kinoma. Princess leo hii anafanya ukaguzi bwana wa wafanyakazi. Mshikaji anamtambulisha na anawatambulisha mbele ya princess ya kusema kwamba huyu princess ana muda kadhaa na ana siku kadhaa za kukaa hapa, na huyu wa pembeni ambaye mnamuona hapa, huyu ni mfanyakazi wake ambaye atakayekuwa pamoja na nyinyi. Sawa sawa. Sasa nadhani huyu mfanyakazi hapa mtamtafutia sare ambazo zinazofanana na nyie, au unasemaje princess wangu? Sare zenu mbaya, sijazipenda, pia chafu chafu hazinivutii. Lakini ndo sare ambazo tulizokuwa nazo ndo hizo, sizitaki. Kwanza wanawake wanavaa viguo vifupi ambavyo hata vieleweki. Hizo nguo fupi ndo nzuri hizo eh. Wewe kwenye nyumba ya mfalme inakuwaje watu wavae miguo mirefu mirefu kama vile wapo kanisani au wapo kwenye nyumba ya ibada? Hamna bwana, lazima avae nguo fupi fupi ndo anapendeza. Amefanya kazi wangu akivaa nguo hizo fupi fupi atakuwa mbaya, atakuwa avae nguo ndefu kama hizi hapa hizi. Hizi nguo fupi ndo nzuri, wavae hizi nguo fupi. So mshikaji anatia mada kwa sababu anajua mambo yake. Hawa wote ni wake zake. Kwa hiyo anahamasisha wavae nguo fupi ili azidi kuvutiwa nao. Anawaambia jamani, ondokeni, ondokeni, kikao kimeisha, ondokeni jamani, ondokeni. So wote wanasalimu amri na wanaondoka bwana. Sasa yule mfanyakazi wa princess ndo anakihudumu kwenye kitanda ama kwenye chumba ambacho princess analala. Kama kawaida bwana, ameshonewa zile sare na amekaa kwenye ule uzuri wa sare. Prince hapa anaingia, anamgusa nyashi.
I say majaliwa, mtoto umejaliwa kila kitu wewe. Arararararara. Hivi ndo vitu vangu, hivi ndo vitu ambavyo ninavyopenda. Sasa wewe hapa utakaimu nafasi ya princess. Tukielewana, tukisikilizana, utakaimu vizuri nafasi ya princess. Sababu mimi hivi ndo vitu vangu na hivi ndo vitu ambavyo ninavyovipenda. Kwa nisikilize mimi, kuwa na mimi karibu, kisha utaenjoy raha ya ufalme. Umesikia mama mtu, umesikia kipenzi, usiogope, usiweseke wala usipate shida. Sasa we nenda zenu, ukishaenda mimi kuna mambo au kuna masuala ambayo nitakamilisha. Anampiga busu kimahaba, anamuaga. Prince bwana amekaa zake hapa anapunga upepo, mara kuna mfanyakazi anaingia bwana. Mfanyakazi ananyashi kinoma yani. Prince, kumbuka wafanyakazi kwenye ufalme, wafanyakazi wote yeye ni wake zake. Ah, mchumba umekuja, mashallah, majaliwa, sijakuona siku nyingi, walibalasha walibalisusu. Ah, mimi napagawa sana nikuona wewe mnene mnene mwenye nyashi. So princess amekuja, lakini usiogope bwana, wewe bado utaendelea kuwa mke wangu, kwa hiyo usio na wasiwasi wala mashaka. Hebu kwanza nigozie nyashi kwanza nilione. Ah, nikaguzie vipi nyashi wakati mke wako yupo? Kwani wewe nyashi la mke wako? Ah, mimi nimekwambia bwana nigozie la kwako, kwani shida yako nini? Ah, lakini mimi naogopa bwana Prince, utaniponza, utaingiza kwenye matatizo. Mimi matatizo sitaki, mke wako ni mkali. Wewe usimsikilize mke wangu bwana, achana nao. Hebu niletee kwanza zigo kidogo, eh? Lete zigo kidogo hilo bwana. Wewe unaogopa nini bwana? Oga yako nini? Ah, lete zigo, lete zigo, lete zigo hilo. Rara. Hey, wololo. Lakini naogopa. Ligeuzie kivi, lete kivi, lete kivi, lete kivi, lete kivi. Oh, mara princess, we, toka, toka. Nimekwambia toka. Umefuata nini humu? Nishakwambia usiingie humu mpaka princess akuruhusu uingie. Princess akamsolola, akamwangalia, we kitakataka. Inakuja naingia humu. Mshikaji anatetea kinoma, anasema, ah, yani huyu ameingia humu pasipo ruhusa yako. Princess anamtia kibao pa. Ah. Mkewe kapigwa bwana, shenzi wewe. Humu kwa mme wangu, wewe unafuata nini? Hebu toka, kituko wewe, kisarakazo wewe, kunguni mkubwa, nyauba mshenzi wewe. Humu usiingie tena. Mme wangu, huu utaratibu gani wa mtu kuingia? Eh? Mfanyakazi tu mchafu mchafu ule anaingia chumbani kwangu. Kwa nini msandaka kuingia tu ule mfanyakazi wangu? Shida nini? Anasema sijui, ndio maana nilikuwa namfukuza. Wewe si unaona mimi nilivyokuwa namfukuza? Mimi nilikuwa namfukuza atoke bwana. Eh, mchumba, nini shida wewe pumbavu? Yaani humu ameshaingia kunguni. Yaani chumba changu mimi anaingia kunguni kweli? Usinishike nakwambia. Hey, yule princess ni jau kinoma yani. So mshikaji hapa, huyu ndo mlinzi mkuu hapa, eh? Yupo hapa analinda linda kwenye ulinzi na ufalme anasimamia. Hasa anaenda kutupa nyavu bwana, kwa yule mfanyakazi wa princess bwana, mimi hapa ndo mlinzi mkuu. Kwa hiyo kama kila kitu cha hapa ofisini ama hapa kazini, mimi ndo nahusika nacho na mimi ndo nakijua. Kwa hiyo kwa mimi karibu utasikia raha. Lakini mfanyakazi tunakumbuka kwamba tayari kashaidiwa na prince kwamba ataishi maisha mazuri kwenye ufalme. Kwa hiyo anamjibu nyodo kinoma ni huyo mshikaji, mpaka mshikaji anasikia vibaya, anasema kwa nini unajibu kama hivyo? Anasema nimeamua kujibu kama hivyo sababu ni takataka kunguni na huna hadhi hata kuwa na mimi karibu wala kunisogelea. Lakini kumbuka mimi ndo mlinzi mkuu hapa, ujue unakosa bahati ujue. Dogo tulia, huyu kashaidiwa tayari na prince mkuu kule, tulia. Huyu mfanyakazi ndo hana haki yeye peke yake kuingia kwenye kichumba na kumfanyia huduma zingine huyu princess. Anamkuta mshikaji na anapomkuta mshikaji anamwambia sasa mwenye chumba changu nimeingia, embu pisha kwanza, leta nimpepee mwenyewe mke wangu, mchumba wangu, leta nimpepee mwenyewe. So hapa prince na princess wapo, stories za hapa na pale, stories za kuna kule. So mshikaji anajaribu kujibebisha mbele ya mchumba, lakini mchumba kama yuko busy fulani hivi, ana manjonjo, ana malavilavi, ana mashtashiti nini, na anajaribu kutomasotomaswa, kuchombezwa chombezwa, lakini binti bado aliact vile sana. Na mpaka mshikaji anasema mimi bwana nasikia bwadi nikiwa na wewe, huu ni muda mizagamuo, nataka kuzagamuana na wewe mchumba, jiongeze basi, lete mzigo. Lakini binti anakataa, sitaki bwana, mimi sijisikii saa hizi. Ah, kwani kila muda wa kufanya tu mimi sijisikii. Ah, mpaka mshikaji anasema ni mali yangu naiomba zeni na nyimo. Wewe unajielewa kweli? Aya, kama unaninyima sawa, ngoja niende nje. Siku nyingine hii hapa hii Prince na Princess wamekaa wanaongea hivi na vile, wanaongea hapa na pale. Mara huyu princess anasema ah, mbona kama nasikia unanuka kikwapa, hebu toka kwanza, uwezekano ukatudumia unanuka kikwapa. Hey, umeona vitu va prince hivyo. Aya, hivyo vinywaji nimekuagiza tangu saa ngapi? Muda wote unaandaa vinywaji, unaandaa nini? Mimi sitaki vinywaji viletwe na msichana mchafu kama wewe. Embu kaoge kwanza, then ndo niletee hivyo vinywaji. Da, I say. Yaani anawajibu vibaya wafanyakazi wake mpaka mshikaji anamwambia bwana usiwajibu vibaya kama hivyo, mimi najisikia vibaya bwana. Hao wafanyakazi wangu mimi, unapodhalilisha hao ni kama unadhalilisha mimi. Kwa hiyo wajibu vizuri wafanyakazi wangu. Lakini wachafu ndo waambiwa wasafi. So binti kaenda kuoga karudi sasa na vinywaji, ndo Analetea vinywaji hapa. Mshikaji ana mind, anambia usiwaseme vibaya wafanyakazi wangu. Hawa sio wafanyakazi wake tu, ni kama vile wake zake, lakini huyu malkia bwana anawajibu vibaya kinoma. Huyu ameenda kuoga, baada ya kwenda kuoga ndo amekuja hapa analeta vinywaji, lakini princess bwana hivi vinywaji anavinyali kinoma, yani kwanza ameshika glasi, anaangalia glasi kisha anainyalinyali, anaiangalia hivi kweli hii glasi safi kweli eh? Hivi hii glasi kweli ya kuitumia mimi princess kweli? Wewe una akili kweli? Hii glasi yako mimi siwezi kunywa kinywaji changu. Hebu shika glasi yako, zile ondoka nayo, tembea nayo. We kubabeki ala, yani wafanyakazi wako unawatolea wapi? Yani mfanyakazi mimi ananiletea kweli glasi chafu. So akamwita mfanyakazi wake ambaye anajuana naye, anahudumiana naye. Huyu mfanyakazi wake ndo ana haki ya yeye kumhudumia, japokuwa prince ana doubt kinoma, ni usiwaseme vibaya wafanyakazi wangu, najisikia vibaya. Hawa ni wafanyakazi wa ufalme, kuwasema vibaya wao ni sawa sawa umewasema vile ufalme, kwa usiwaseme vibaya. So yeye anakuambia kwamba wafanyakazi wako wote ni wachafu, wabaya, hawana chamana, hawana umana. Mwenye haki ya kunihudumia mimi ni huyu mfanyakazi wangu peke yangu, yeye ndo ananijua mimi vizuri na yeye ndo msafi peke yake kuliko mtu mwingine wote. Leo hii hapa kuna binti anaitwa Tess, yupo na mshikaji wake ambaye anaitwa Steve bwana. Steve na Tess ni mashikaji kinoma, yaani hawa urafiki wao sio wa kimapenzi bali ni urafiki wa kishikaji. Hawa mashikaji ni madesigner. Kwa hapa walipata dili la kwenda kwenye nyumba ya ufalme kwenda kudiscuss issue ya design fulani hivi ambazo zitakazofaa kwenye ufalme, kwa sababu ufalme una shughuli bwana mbeleni. Inawezekana hapo kwa kuna harusi au shughuli tu hata ya mtu kutambulishwa ama kuvishwa pete. Kwa hiyo bwana, kama kuna shughuli kubwa namna hiyo, basi bwana madesigner wanahitajika na madesigner wanajiandaa ili mradi waende wakafanye udesign fulani hivi ama udesign wa namna fulani hivi mbele ya ufalme. So hapa wapo wanajiandaa, wapo wanafanya discussion nzuri ambazo zitakazoenda kutumika ama plani ama nguo ambazo zitakazoenda kutumika mbele ya mfalme na mbele ya ufalme ili mambo yawe sawa. Ni mashikaji kinoma. Huyu princess anamsema mfanyakazi wake, anamwambia kwamba yaani wewe unakuaga wapi mpaka wafanyakazi hawa wananiletea vitu vichafu, wananiletea vitu vibaya, mimi nahudumiwa kichafuchafu, kiubaya ubaya kwa upuuzi wako. Mshikaji anakuja hapa anamkuta udemu ambaye anamsalandia, anampigisha magoti. So anamwambia kwa nini umpigishe magoti mwenzako, mfanyakazi wako? Anasema hajui wajibu wake. Mshikaji anamwambia hebu nyanyuka kwanza, hizo tabia za kishenzi mimi sizipendi yani. Alafu anamwambia mimi sipendi bwana unyanyase watu, kwa nini unanyanyasa watu? So kupata ni majaliwa, wao wamepata na sisi tumepata, basi hakikisha tusije tukawanyanyasa. Hivi kuwanyanyasa watu kama hawa au kuwanyanyasa binadamu mwenzako sio jambo zuri, ni jambo baya bwana. Mimi sipendezeshi nalo wala silitaji wala silipendi tokee mbele yetu. Kwa hiyo sitaki una tabia kama hizi, hebu jirekebishe bwana, usio na tabia kama hizi za kijingajinga, za kimpumbavu, hazivutii wala hazinishawishi yani. So mtoto wa mfalme anamsema binti, anamwambia kwamba tabia zako mimi sizipendi, kusolola wenzako, kunyali wenzako, kuwatesa wenzako kama hivi. So mfanyakazi wako tu hapa ambaye unamwamini, lakini unampigisha magoti kama hivi, sio kweli. Upande wa pili huku mtu na mshikaji wake ambaye bibie Tesi na mshikaji Steve. Steve bwana amemleta demu wake ndani, lakini hichi kitendo Tesi hajakipenda hata kidogo. Yani Tesi bado analeta makuzi mbele ya Steve, anasema basi kama vipi leo tukale wote kwa threesome na nini, mpaka udemu anakasirika ataki yani. Sasa wewe huyu mshikaji wako lakini mbona anaongea kauli za kijingajinga, kauli za nini? So Tesi ananyanyuka anaondoka. Tesi anapoondoka huyu demu wake bwana, demu wake na mshikaji anakasirika kinoma, alafu anambia nyie mashikaji gani? Mashikaji mnalala chumba kimoja eh? Kuna ushikaji gani hapo? Yaani ushikaji chumba kimoja, mwanamke na mwanaume unalala chumba kimoja. Lakini mshikaji anambia kwamba sisi ndio marafiki, yani sisi mashikaji tu, hamna ubaya wote wala jambo lolote na nini, hamna ujinga kama huo. Haiwezekani tunye kisa mashikaji kisha marafiki ndio mpaka mlale chumba kimoja zeni udemu aniletee makuzi hapa. So makuzi yanakuwa mengi mpaka Steve anamwambia Tesi kwamba wanapokuja mademu zangu sitaki ujinga ujinga kuwaletea ujinga wapenzi zangu, sawa? Sasa leo Steve bwana ameenda kwa mfalme. Steve ana urafiki na umshikaji huyu, lakini leo kwenye kwenda kwa mfalme ameenda peke yake. Kumbuka Steve ni kwamba ana urafiki na Prince huyu. So Steve anamwambia Prince kwamba nimekuja kukuletea ile issue ya nguo, lakini Prince anasema hivyo vitu vya nguo sio vitu vangu. Hivyo vitu mke wangu ndo ana masuala ya nguo nguo, ma design. Mimi sina hata hizo mpango nazo. So Steve hapa anamuonesha shemeji yake kwamba bwana design ya nguo ni yapi ambayo nimekuja nayo, lakini udemu anasema hii design ambayo unaangalia mbaya, haina sio nzuri. Mimi kama princess siwezi kuvaa nguo kama hizi, siwezi kuvaa designing kama hii hapa hii. So kajifunze, kaelimike zeni, kaangalie design nzuri hivi ambayo itakayonifaa. Lakini mshikaji anasema hii ndo nzuri, anasema sio nzuri, kaangalie design nzuri ambayo itakayonifaa. Mtoto wa mfalme ndo vitu vyake hivi, yani kudilidili Na totos kama hizi ndio vitu vyake. Yule mfanyakazi bwana mgeni ameingia kingi bwana kwenye nyumba, sio anatomaswa tomaswa, anapapaswa papaswa, kisha analazwa chini. Baada ya kulazwa chini anawekwa. So anapotoka nje hapa anakutana na mke mwingine bwana wa prince. Inawezekana leo kama vile princess ametoka kwenye nyumba maana princess ametoka kwenye nyumba afu panya anatawala paka sema ondoka kwa panya anatawala. So ubinti anashangaa kumuona huyu mbona kama vile ametoka huko kwa ametoka kushughulikiwa. So hapa bibi anaghadhabika kwa kumsema prince kwamba yule ni nani, mbona kama vile mnafanya naye mapenzi kivipi, kwa nini? Lakini princess anasema kwamba hapana, yule mtoto kunifanya usafi, ametoka kufanya usafi. Unajua kwamba princess hataki humu ndani aingie mwingine zaidi ya yule. Kwa yule tu amekuja humu kunifanya usafi na hatujafanya chochote, hatujafanya mapenzi wala hatujashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo mpenzi wangu, kuwa na amani, usio na pressure wala usio na uoga. So kimabusu kimaba, binti anasema basi nimekuletea mzigo, umeona mzigo huu, umeona nyashi? Mtoto wa mfalme anasema lete zigo hilo. Yule pia anatoka amewekwa. Mtoto wa mfalme ameweka wafanyakazi wawili kwa muda mmoja. Umeona mtoto wa mfalme alivyokuwa jau. Da, nafasi kali sana, hata mimi nazitaka hizi nafasi. So hapa udemu anamsema huyu mfanyakazi mwenzake, akamwambia kwamba hivi kule umetoka kufanya nini? Mbona kama vile unaonekana ulikuwa na wivu mimi kutoka kule, una mind nini? Hivi wewe unajifananisha na mimi kweli eh? Wewe unafanana na mimi? Ukijiangalia wewe na mimi tuna hadhi sawa. Mimi hizi kazi ni boni hii hii nishafanya tangu kitambo. Unaambia kitambo wapi? Shenzi wewe. Akaanza kupigana, akaanza kumpiga. So wote kwa pamoja wakawa wanapigana. Wanapopigana bwana, hapa princess anafika, Zena anashangaa. Nyi kwa nini mnapigana? Kwa sababu gani mnapigana? Kivipi? Kwa nini? Yaani mpaka wewe pia unapigana na watu eh? Samahani princess, huwa aliniletea dharau kwa nilishindwa kuvumilia dharau nikaamua kupigana naye. Huo ni ujinga, huu ni ujinga ambao siwezi kuvumilia kijinga namna hii. Msiniletee ujinga kwenye ufalme wangu. Mnapigana, huu ni ujinga na huo ujinga sitaki kuona wala kusikia kwenye ufalme wangu. Sitaki ujinga kupigana. Wafanyakazi mnapigana, wafanyakazi wachafu, zee mnapigana, mnapigana maana yake nini? Huo muda ambao mnapigana si bora mutumie kujiweka sawa kwenye miili yenu. So princess anaondoka, anapoondoka anaambia kwamba na bado utaingia kwenye kumani zangu, nitakupasua, mwache bwanangu, mwache bwanangu, wewe wewe. I say wanawake bwana. So mshikaji amekuja kwa Tesi bwana, amekuja kumuelezea kwamba da, bwana, nimeenda kule kwenye ufalme, lakini ufalme bwana umekataa design yangu, haijakubali design yangu na design yangu imewekea mbali. Tesi anamcheka, anamwambia kwamba tatizo lako wewe kule umeenda peke yako, mimi nilikwambia twende wote, wewe ukabisha ukakataa. Si umeona sasa? Kama kule kuna princess nataka hizo nguo nguo, mimi binti wa kike ndo naweza kwenda kudili na prince kwenye vitu kama hivyo, ndo naweza kaenda kudili na princess kwenye vitu kama hivyo. Kwa hiyo umeleta shobo tu, ndio maana umetukana. Sasa safari nyingine twende wote. Kweli bwana, safari hii ya leo wamekuja wote, kati ya mshikaji hapa Steve na Tesi. Tesi ni mkali, Tesi ni mzuri kinoma. So wamekaribishwa kwenye mfalme, na leo sasa huyu prince amekuja bwana kumleta mke lakini wewe baba begi waitoto ya wapi kwanza mwanangu Steve? Hebu tokeni kwanza na acheni mwenyewe kwanza. Sasa mtoto wa mfalme bwana, hivi ndio vitu vyake yani. Kaona totos hapa imekuja kujishikilia nashindwa. Sasa mwanangu we, nimekuletea design kali, utaipenda na itakuwa yani design mwanangu ishapita. Yaani iwe isiyo design mwanangu ishapita, na mimi lazima niipitishe kwa imani uliyoileta hapa. Yaani mtoto mzuri kama huyu kweli acha kitu kibovu. Ah, samahani mara moja naenda kupokea simu nje. Ah, wewe kapokee tu usijali wala nini. Mwana anapoiangalia totozi hiyo. Ah, I say oya mwanangu, hebu achana kwanza na maswali design design. Huyu mtoto katokea wapi yani? Mbona mkali mwanangu? Yaani una vyuma vikali mwanangu, alafu usemi huyu mke wako au nani yako? Steve anasema huyo tu ni mshikaji wangu mwanangu, usiwaze wala nini. Anasema kama mshikaji wako basi naomba niunganishie mwanangu. Hii mali mimi nimeelewa kinoma, nimeelewa kishenzi mwanangu. Yaani hapa mimi sichomoi wala sichomoki. Naomba mali mwanangu. Anambia kile una princess wako, anasema princess nini mwanangu? Niachie mali. Steve anamwambia basi mimi nitakuunganishia usiwaze. Hapa Steve anakuja kumchana mwanae Tess, anamwambia kwamba mshikaji amekuelewa kinoma, ni kama itawezekana basi ishi naye, deal naye, alafu kuwa naye kwenye mahusiano, kwa sababu mshikaji anaonesha amekuelewa. Kwa kama amekuelewa, yule mtu wa mfalme ishi naye. Yule si ana mke. Sasa kama mtu ana mke zeni na mimi ninafanyika kwenye mke, akamwambia bwana, kwani mke nini mwanangu, ule mchomo pale eh? Nenda kwa mfalme pale, kaishi kwa mfalme zeni uishi vizuri. So Steve akawa anampanga mshikaji wake Tesi ili akaishi na mshikaji fresh. Sasa huku huu princess bwana akawa anamuuliza mshikaji udereva, kwa nini wanawake pale wanagombana gombana kivipi mpaka wanagombana gombana, kwa sababu gani, sababu zipi ambazo zinazopelekea mpaka wagombane gombane? Lakini udereva wa gari anamchana, anamwambia kwamba bwana, kitu ambacho hukijui wewe ni kwamba yule mfalme ana tabia moja ambayo sio nzuri sana wala sio safi sana. Kazi yake yeye ni anafanya mapenzi na wanawake wote mle kwenye ufalme. So mshikaji ametoboa siri na ametoa siri ya kusema kwamba yule mfalme anafanya mapenzi na wanawake kwenye ufalme. Princess anasema ah, kumbe ndo maana. So leo princess hapa amekuja bwana, ama amerudi, akaita wafanyakazi wa Akaita wafanyakazi wote, nyie kima kunguni, hebu tokeni nje, njoeni. Kila ukipita wanachezea kibao, kila ukipita wanakula kibao, pumbavu. Kumbe nyewe mnafanya upuuzi humu ndani, alafu hamsemi. So anafuata mpaka shoga yake, anamtia vibao vya kutosha yani. Anampiga vibao, anamtia vibao, anakula vibao mpaka princess wake, msaidizi wake. Nyie shenzi kunguni, mnafanya upuuzi, mnatembea na mume wangu huku na mimi nilikuwa nawaona. Mna akili kweli nyie? Mnajielewa eh? Tena wewe ambaye nakutegemea mfanyakazi wangu, alafu unatembea na mume wangu, inakuja kweli? So hapa Malkia anakuja na kuuliza, "Wao kuna nini huku, mbona kuna kelele nyingi?" Lakini anasema kwamba hawa washenzi wanatembea na mwanao, wanafanya malaya na mwanao. Mimi sijaamini kama washenzi wachafu karagosi kama hivi vinafanya mapenzi na mwanao. So princess anakasirika, anaingia ndani. Mshikaji anakuja, anasomewa notes na yeye. Shenzi wewe, mpumbavu, hayawani, kunguni. Mwamba anajitamba kwamba kwani shida nini? Shida nini mama? Kwani shida nini? Unatembea na wafanyakazi wengine. So mshikaji anasema kwamba kweli mimi natembea na wafanyakazi wengine, natembea na wafanyakazi wengine kwa sababu wewe asilimia kubwa waga unanyima kunipa mzigo, kwa ndio maana natembea na wafanyakazi wengine. Toka mbele yangu mshenzwe, na kuanzia leo usinijue, tusijuane. Mimi sikupendi, sikutaki tena, tusijuane. So princess ameaga kuondoka kwenye ufalme kwa sababu anafanywa upuuzi na amefanywa ujinga. So leo hii bwana mshikaji bwana amemwita Tesi na ameongea na Tesi. Princess ameondoka. Basi kama princess ameondoka, kwake iwe na safari njema. Leo Tesi ameitwa, na Tesi anapoitwa mshikaji anatia swaga, mshikaji anamwaga sagwa mbele ya Tesi. Tesi anabaki anacheka tu anafurahi, hehe, mimi napenda jamani, napenda hivi vitu. Mtoto wa mfalme anamfungukia Tesi akamwambia kwamba mimi nahitaji kuwa na wewe karibu, mimi nataka kuwa na wewe kimapenzi, kimaaba. Kaji yupo na Tesi, anatembelesha Tesi na Tesi yupo na fly fly. Tesi ana enjoy kwa kutembeleshwa na mtoto wa mfalme. So hapa leo Tesi bwana amekuja kwa mshikaji wake na kumwambia kwamba mtoto wa mfalme amenitongoza, ameniambia kwamba ameshaachana tayari na mkewe, hivyo anataka kuwa na mapenzi na mimi. So Steve anamwambia kwamba si nilikwambia, si unaona vitu ambavyo tulivyotarajia ndio hivi vimetokea. So unaingia pale kwenye nyumba ya mfalme, then unakuwa princess, maisha mengine yanaenda, maisha mengine yanaendelea. Au unakuwaje mwanangu, mnyama ndio huo. So Steve bwana amefanikiwa kumuunganisha Tesi mbele ya mtoto wa mfalme. Princess amerudi bwana kwenye jumba la kifalme, na avorudi amesema kwamba da, mpenzi wangu, kipenzi changu, naomba nisamehe kwa kuondoka ghafla. Unajua ni hasira zenu, upuuzi ambao uliofanya kiukweli ulikuwa ni ujinga, lakini yote kwa yote mimi bwana upuuzi wako nimeusamehe. So mshikaji anacheka sana na tabasamu ya kumsikia princess anasema kwamba amemsamehe, lakini mchizi anasema kwamba da, mimi nashukuru bwana kwa kunisamehe, asante sana, pia nimelizika, lakini mimi nikwambia kwamba sikuhitaji tena, sikutaki tena, mimi na mpenzi mwingine pia na mpenzi wangu. Wewe mshenzi, yaani nimekuachia siku mbili tu na mpenzi mwingine? Ndiyo, tena niko serious naye sana kwa sababu yeye kwanza ni mzuri, mkali, kisha mrembo kinoma. Alafu yeye hana ule upuzi wa kuninyima mzigo kama wewe ulivyokuwa unaninyima mali yangu, ulivyokuwa unaninyima haki yangu. Kwa hiyo bwana, mimi sikutaki, sikupendi wala sikuhitaji. So princess anavyosikia hivi anajua ni kama vile utani, anajua kama vile anataniwa, kiukweli anashtuka, anagazabika, kisha hana la kusema. Ila ni kweli leo prince bwana amekileta chuma bwana mbele ya wazazi, mbele ya ufalme, anakuja kuja kukitambulisha, amemleta aje kumtambulisha. Wow, mashallah, vitu kama hivi ndo tunavitakaga mwanangu. Unajua kuchagua wewe. Ah, mwanangu safi sana. Wewe jembe unajua kuchagua. Hata mimi pia nilichagua chuma sana. Usoma mako au kwa pisi, kwa hiyo melisi nimekubali mwenye kuchagua chuma. Mkwe ama wakwe kwa pamoja sana wanamkaribisha Tesi kwenye jumba la kifalme kwa furaha, kwa ukaribu sana, na anamkaribisha awe na tabia nzuri, awe na tabia njema. Wao wamekunjua mikono yote kumkaribisha ama kumleta Tesi mbele ya nyumba. Leo hii bwana, yule princess wa zamani anakuja kutukana, kusema vibaya, lakini mama mtu anatoka anamwambia kwamba vipi, mbona unatukana wewe? Nyi washenzi, ukoo wenu, mwanenu, wote nyinyi washenzi wapumbavu. Anasema bwana wewe usitukane. Na watukana kwa sababu nyinyi akili hamna, nyinyi washenzi, nyinyi wapumbavu. So matusi yanazidi kinoma. Huyu mkwe anakuja anamtia kibao, wewe kawatukana wazazi wako, usije kutukana kwetu hapa, shenzi, toka hapa. So bi mkubwa anamtia vibao, nyinyi washenzi, wote wapumbavu, hamna maana wala hamna umana, pumbavu nyie, nyie kenge tu, nyie mbuzi tu, mimi ndo kila kitu, ufalme babangu ni mkubwa na tutakuja tupokonya ufalme nyie washenzi nyie. So leo Tesi anakuja kwa Steve anamwambia kwamba mimi mshikaji nimemaliza naye kila kitu, na nikwambie tu mshikaji, mimi ana mpango wa kunioa na ratiba kunioa sio mbali, hivi karibuni tu atanioa. Steve anamwambia da, wewe mwanangu unaniacha, yaani nimekuunganisha tu siku mbili, lakini leo ndo unaniacha peke yangu, unaondoka. Tesi anasema kwamba hey, naondoka, nisamehe, samahani, hivyo usisikie vibaya, usisikie mnyonge, mimi naondoka bwana, naenda kuolewa na mtoto wa mfalme. Leo bwana, kama kawaida yake huyu kila siku asubuhi ikifika anakuja nje kisha anatoa matusi. Sasa leo Hajatoka mkwe bali kimetoka chuma bwana cha Prince. Ehe, princess hapa utawala unaongea. Unasemaje bidada? Wewe kama nani? Eh? Wewe si kunguni tu, wewe ndo kunguni ndo maana upo nje. Then mimi ni mtu wa maana ndo maana niko ndani. So anambia mimi kunguni hapa kumshika na kula kibao, kisha namwambia kwamba wazoea wao. Hapa utoke, uondoke, usikaribie wala usije. Kaa mbali na mume wangu, kaa mbali na mpenzi wangu. Tunakaribia kufunga ndoa, usije kuharibu ndoa yetu. So huu princess bwana aamini kitu ambacho anachofanyiwa leo hii, anafuata prince na anamwambia kwamba hivi kukupenda kote, kukutaka kote, kukupa muda wangu, kukupa mzigo wangu, leo hii unanifanya hivyo. Anasema oh, kwa mzigo gani ulionipa wewe, kwa muda gani ambao ulionipa mimi pale wafanya kazi kwa mzigo kinoma, ni wewe kwa upuzi. So nikwambie tu nimempata mtu ambaye mwenye maneno mazuri, mwenye maneno ya hekima, mwenye busara, kisha anayenipa mzigo kila wakati. Kwa hiyo nakuomba ondoka zako. So princess anaondoka huko kwa anafukuzwa kwa hasira, kwa ghadhabu anaondoka. Leo hii bwana Prince na Tess kwa bahati nzuri wamefanikiwa kuoana, wameoana kwenye ufalme. Huyu ni king na huyu ni princess halali kabisa, wanapigana mabusu kwa furaha, kwa faraja, na movie yetu inaishia hapa.